بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. So naendelea darsa yetu katika kitabu Sharh Shuruti Salati wa Arkaniha Wajibatiha. Na tunaendelea hapa, anaendelea kusema Shekhe katika sala ya Mtume, ambako tuko katika sala ya Mtume ambayo ni nguzo ya 13. Anasema waqala taala, waqad qala taala, na hakika AMESEMA Allah taala azza wa jalla, waqad qala Allah azza wa jalla, na AMESEMA Allah azza wa jalla, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, hakika Allah na mtume wake na malaika wake wanamtakia rehma juu ya mtume. Allah anamteremshia rehma sala, maana anamsifu katika vyombo vya juu na malaika wake wanamwombea istighfari kama tulivyosema. Ya ayyuhalladhina amanu, Allah akatambia enyi mlioamini, sallu alayhi wa sallimu taslima, msalieni juu yake, yani muombeeni dua hiyo, na wasallimu alayhi taslima, na msalimieni juu yake usalimia uliokuwa hakika kabisa. Al-Ahzab, aya sura Al-Ahzab. Waqad allama as-sahabata radiyallahu anhum minhu kayfiyatu salam alayhi bitashahhudi, na hakika amefundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam masahaba kaifiyati salam, namna ya kutoa salam, bitashahhudi alladhi allamahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam iyahu, kwa hiyo tahiyatu ambayo amewafundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam wao tahiyatu hiyo. Fihi, ndani yake imekuja assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, kwamba salamu iwe juu yako ewe nabii na rehema za Allah na baraka zake. Kwa hiyo fasaluhu an kaifiyati salah, wakamuuliza kaifia ya ile sala, wamsalii namna gani, kwa sababu hiyo shajua tayari salamu. Faajabahum bisalati ibrahimia, akawajibu wao kwa sala ile ya Ibrahimia kama tulisoma, Allahumma salli ala Muhammad kama wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, ndio Ibrahimia kwa sababu kuna Ibrahim ndani yake. Anasema qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir fi tafsiri hadhihi al-aya, katika tafsiri ya aya hii, wa maana qawluhum, na maana ya maneno yao wanaposema amma salamu alayka faqad arifnahu, waliposema sasa kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ama salamu juu yako tumejua sisi. Wa huwa alladhi fi tashahhudi alladhi kana yuallimuhum, nayo salamu yenyewe ipo katika tahiyatu ambayo alikuwa anawafundisha wao, iyahu, tahiyatu hiyo. Kama kana yuallimuhum surata min alqur'ani, alikuwa anafundisha tashahudi kama vile ambao wanafundisha sura katika Qur'ani. Alikuwa na ihtimamu tu kwa masahaba kutaka wajue kile wanachokifanya katika ibada zao. Wafihi, na ndani ya hadithi hiyo aliwafundisha, aliwaambia assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayka, amani iwe juu yako, au salamu ziwe juu yako, ayuha nabii, ewe Allah, wa rahmatullahi wa barakatuh, na rehma za Allah na baraka zake ziwe juu yako zote. Kwa hiyo akawafundisha hiyo salamu katika hadithi. Ndio maana akasema tumejua sisi hivi tukusalie, tukusalimie, tukutolee salamu, lakini hatujajua tukusalie namna gani. Na Mtume akafundisha ile salatu, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Waqala, na hii hadithi anasema ipo katika, hapana, wa fi musnad al-Imam Ahmad, na katika musnad al-Imam Ahmad katika rakamu 1772, wa mustadraki al-Hakim, na mustadrak Imam Hakim juzu ya kwanza kurasa 268. Waqala sahih, na amesema hadithi ni sahihi ala sharti Muslim, juu ya sharti ya Muslim. Wafaqahu Dhahabi, na Imam Dhahabi amewafiki hiyo hadithi kama ni sahihi. An Abi Mas'ud, kutoka Abi Mas'ud al-Ansari radhiyallahu anhu qala, amesema aqbala rajulun hatta jalasa baina yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu mmoja mpaka akakaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa nahnu indahu, na sisi tuko pamoja naye Mtume pale sallallahu alaihi wasallam. Faqal, akasema yule mtu, ya Rasulullah, ewe Allah, ama salamu alaika, ama salamu ya kukutolea salamu wewe, faqad arifnahu, tumejua. Fakaifa nusalli alaika, basi vipi tukusalie? Idh nahnu sallaina alaika fi salatina, sisi wakati tunapokusalia wewe katika sala zetu. Sallallahu alaika, Akasema hivyo alhadithi. Wa fi isnadihi, na katika isnadi yake, indahuma, ipo kwa wao, ni Imamu Hakim na Ahmad. Anasema yuko Muhammad bin Ishaqa wa huwa mudlis, mudallis huyu Muhammad bin Ishaqa ni mudallis wa hadithi, lakini waqad sarraha bitahdithi an Muhammad ibn Ibrahim, lakini ameweka wazi kwamba yeye kaihadithia kutoka kwa Ibrahim bin Taimi. Faqala, na akasema hadathani fi salati, na akanihadithia mimi katika sala, ala nabii ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, idh almar'u almuslim, wakati mtu Muislamu salla alaihi, anapomsalia juu yake, fi salati, katika sala yake, Muhammad ibn Ibrahim ibn al-Harith at-Taimi, Muhammad Ibrahim ibn al-Harith at-Taimi, yupo huyo, lakini kasema yeye kaweka wazi kuihadithia. Wa fi hadha dalilun, anasema katika hii kuna dalili ala annahu yajma'u fi akhiri salati baina salati wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na kwa hivi basi dalili inaonyesha kwamba panataka pakusanywe mwisho wa swala kati ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na salamu zake. Waqad naqala Ibn Kathir, na hakika amenukuu Ibn Kathir fi tafsirihi alqawl biwujubi salati alayhi, katika tafsiri yake kwamba wajibu kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, ni wajibu kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada tashahudi al-akhir, baada tahiyatu ya mwisho. Ani al-Imam Shafi'i, kutoka kwa Imam Shafi'i, wal Imam Ahmad na Imam Ahmad, wa Ishaq na Ishaq ibn Ruhaywi. Wa hadithu Abi Mas'ud, na hadithi Abi Mas'ud alladhi taqaddama yadullu ala dhalika, ambayo imetangulia inajulisha hivyo kwamba jambo ni la wajibu, kwa sababu Mtume kafundisha pale alifanyike hivyo. Kama qala Ibn Kathir, kama alivyosema Ibn Kathir, wa jumhur ulama, na kundi la wanazuoni, ala alqawli biadami wujub, juu ya kauli kwamba kukosekana kwa wajibu kumsalia Mtume, wao wamesema hivyo. Yadullu ala dhalika kama qala Ibn Kathir, inajulisha hayo kama alivyosema Ibn Kathir wa jumhur ulama ala qawli biadami wujubi, juu ya kauli kwamba inakosekana kuwa wajibu, wanasema wao. Watujibuni qissata ahadi alfudhala, kila ni furahisha min kisa cha mmoja katika watu wa bora, wa huwa Sheikh Thani Almansur rahimahullahu fi jaili fil mantiqa, hapo katika sehemu ya jaili mantiqa, katika sehemu hii sharikia, upande wa mashariki, min almamlakati alarabiyya saudia, katika mamlakati alarabiyya saudia. Sami'tuha mimman sami'aha, nimemsikia yeye katika yale ambayo aliyosikia, minhu madhmunaha annahu zara ihda ad-dalun allati fatana ba'dhu ahliha bilbinai ala alqubur, alimwendea mmoja, alimtembelea mmoja katika wenye kujulisha ambao aliwafutini watu wake kujengea juu ya makaburi, walghulul fi ashabiha, na kupindukia mipaka kwa watu wa makaburi yale. Falaqiya jamaatu fil masjid, akakutana na kundi katika msikiti, fihi qabru limazuhu wa ahli baladihi, kuna ndani yake kuna kabri la mazuhu na watu wa nchi yake. Biannahum la yuhibbuna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, wakasema kwamba wao hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahum, akasema kuambia, hal fi biladikum hadatha liljumhur hanat liljumhur wa amakini lilmahr walfujur, je, katika miji yenu kuna sehemu ya sehemu za ulevi na sehemu za kufanya mambo ya zinaa na maovu mengine? Qala naam, akasema ndiyo, kathira, mengi. Faqala, akasema inna biladana laysa fiha wala mahallu wahid, katika mji wetu sisi hakuna ndani yake jambo hilo hata sehemu moja. Faqala lahum, akasema kuambia wao aidan, ma hukmu salatu ala nabii indakum, nini hukumu ya sala ya Mtume sasa kumsalia Mtume kwenu nyinyi? Qalu, akasema mustahabba, kwetu si mustahabba. Qala, akasema fa innaha indana ruknun, basi kwetu sisi hii ni nguzo. Idh lam yaati biha almusalli, atapokuwa hakuileta hii sala ya Mtume mwenye kusali, fi salatihi, katika sala yake, la tasihu salatuhu, sala yake haisihi. Faman yakunu alula idha bimuhabbati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, basi nani atakuwa kwa hivyo mwenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa nani kwa hali kama hii? Hiyo maelezo ya sala ya Mtume katika hadithi hizi inaonyesha kwamba ni jambo ruknun, na kama ndio tulivyoweka Sheikh alivyoelezea ni ruknu katika sala.
Inshallah darasa yetu leo itaishia hapa, tutaendelea katika maelezo, bado anaendelea kueleza insha Allah taala, tutakuja kuendelea haya, muda ushakuwa mwingi insha Allah taala, tutakuja kuendelea katika darasa inayo.